Sijui kama unatuandalia nini leo.
Unahitaji kujua? Leo ni siku ya kuzaliwa kwa Wow.
Wow.
Keki ni tayari. Enjoy.
Sisi tuko tayari, hapa tunakwenda mara moja.
Haya, tuendelee. Natoka na marafiki zangu. Yeyote atakuja kunitafuta mweleze kwamba niko busy. Sawa? Usaulike kwa kutengeneza. Yaani kila kitu iweke fresh. Sawa, okay. Twendeni.
Kesho unakuja gari yako. Basi. Tuonane kesho. Hey. Mbona unaogopa? Njoo. Hivi unajikutaje hapa nje unalala hivi? Eh? Wapi? Unatoka wapi kwa sasa? Natoka kijijini. Ndio msaada mtu akukusaidia. Sina msaada wa kusaidia. Unajikuta hapa barabarani unalala hivyo? Naomba unisaidie kaka yangu, sina pa kwenda. Basi njoo. Unaogopa nini? Twende.
Habibu,
Unajua huyu bosi ananisumbua sana. Nimeshamtengenezea gari yake. Lakini nasikitika mpaka sasa hajaniletea hata pesa yangu. Ha? Saluto yananisumbua sana tena sana.
Nilikwambia Habibu, yule baba mbahili tena mguruguru sana, na ndio maana mimi gari lake hata akija nayo siwezi hata kumtizama. Sasa ukiona mtu anavimba tumbo tu basi unamrupukia rupukia, unafikiria kama tajiri mwana dume. Inaomba kuwa naangalia watu gani wa kuwatengenezea gari vizuri, kwa sababu nao ufanikiwe. Watu wengine wanafikiria kama huko tunakwenda tunafanya ndio mchezo, na hiyo ndio iko natunza familia yetu. Kuwa makini Habibu.
Yaani inaniuma sana. Anijui mimi ni nani, nitamkomesha. Jambo.
Tizama.
Aya, mjambo. Matembo.
Naam.
Za asubuhi.
Safi tu. Nilikuwa mnasikia hapa kuna kabosi, kagari, sijui kagari gani.
Jamaa huyu jamaa anatusumbua sana huyu. Bosi mmoja nimemtengenezea gari yake lakini kunilipa mshahara wangu wa pesa ndo tatizo.
Wewe unatengeneza kagari?
Eh.
Wewe unatengeneza kagari wewe?
Si kazi ambayo tumeshazoea mimi na rafiki yangu hapa.
Ah, kaka. Nyinyi mnatengeneza kagari? Halo, kagari haka kagari nyinyi mnatengeneza.
Haya ndio natufanya sisi tuishi hapa katika town ambayo tuko kwa sasa bwana.
Si nyinyi wazungu. Sisi kwa tunajua mtu akitengeneza gari mzungu peke yake. Yaani nyinyi ni wazungu wadogo.
Unajua Matembo, na sisi tuko tunafikiria pamoja na rafiki yangu Habibu tukupeleke huko na wewe uanze kujifunza taratibu taratibu, kwa sababu kila siku unaishi hapo peke yako nyumbani sio vizuri.
Mimi? Mimi? Ewo! Baba, mimi kagari.
Matembo. Matembo, hii ni kipaji yetu ambaye Mungu ametutumia. Unajua?
Oh.
Usihofu. Utafahamu na wewe pia.
Ewo. Yaani Mungu ndo kanituma nikutane na nyinyi. Yaani mimi kagari.
Hello. Hello boss, umeshafika garage? Na sisi tayari tumejiandaa tunakuja, hatujachelewa. Haya.
Bwana.
Basi.
Basi nataka jiandae kesho kabisa mapema kesho.
Asante, tuko njiani, tuko njiani.
Kesho leo unabaki kwanza hapa. Eh? Unabaki kwa siku ya leo.
Yaani nijiandae kesho na mimi kagari.
Kesho asubuhi kabisa mapema tunaingia.
Haya. Haya basi tuko njiani.
Ha. Kuna chuma fulani pale hivi.
Nilitazama kulikuwa vifungo fungo moja niliweka tu kwenye begi langu.
Ah, basi.
Shika hiyo mafuta yule tajiri bwana. Shika hiyo mafuta twende nao pamoja. Haya.
Kagari. Ha. Mimi kagari, mimi kutembeza kagari. Kagari.
Habibu. Habibu.
Saluto.
Hebu njooni basi.
Ai. Ile hujamaliza tu.
Una niwekea mimi basi Matembo kwa wapi?
Ah, bwana fanya haraka bwana.
Tuko tunamaliza.
Matembo. Matembo.
Na
Nasema
nilikuwa nikifanya ka usafi huko nyuma.
Ah. Yaani umeshamaliza kila kitu pale.
Nilishamaliza kila kitu.
Umeshatumia chai?
Kachai ndio.
Basi.
Matembo, unamaliza maziwa yote.
Mimi nilifikiria kama maziwa kalikuwa utamu, nikafikiria kalikuwa ka kwangu.
Sasa tena naye huyu mgeni huyu hajafahamu lolote.
Tofautishe unga na maziwa. Wewe ujiandae twende.
Basi niachia Yaani leo tunaenda wote.
Leo huko.
Chukua kwanza Saluto. Yaani tunaenda leo wote. Eh?
Mimi leo naenda kujifunza kagari.
Eh.
Yaani nitajua kutengeneza kagari.
Ah, na mimi tukuoneshe vizuri. Basi twende.
Yaani leo naenda kujifunza kagari.
Tunaenda wote. Saluto!
Bwana.
Yaani naomba fungua pale ya gari.
Na kazi mkononi bwana.
Kila mara unataka mabishano, kila mara tu. Si unajua kazi ya dada inabidi nimalize leo bwana. Eh? Isitoshe gari nyingine inanisubiria hapa. Huyu Matembo anaenda wapi?
Uko nyuma huko.
Niko hapa baba. Matembo! Naam. Njoo haraka. Nakuja baba.
Letea radiata pale.
Asante baba, nakuja.
Radiata.
Asante. Ndo haka.
Ah, okay.
Nimeshakuwa kabisa ni shosho kweli. Njoo basi, njoo naye. Mama shusha hapo.
Hapa.
Pale, taratibu. Nataka nitafute spana kwa sababu nifungue nitenda na gari. Fanya haraka.
Bwana Habibu, mimi sitaweza kunyangua spana kubwa hiyo, mimi sitaweza.
Bwana, kafungua ndo spana. Fungua. Eh?
Ah, mimi nikaona kaka gari na nafikiria kaspana.
Unatafuta kunichelewesha na mambo mengi ya kufanya mchana wa leo. Fanya kwanza haraka. Wewe vipi?
Okay. Aya. Mmemaliza?
Alibaki leta nilete kaspana.
Unajua spana ni nini?
Hapa hako kagari kadogo hapa.
Wewe. Spana, ukisikia spana ndio hiyo ameshika mkononi, fungua.
Ah. Yaani nyinyi wazungu. Yaani magari nyingi yote nyinyi mnatengeneza.
Unajua tuko tunakufunza kazi kama walivyotufunza sisi. Wakina Mzee Kade, Ismaili wametufunza kazi vizuri, basi tuko tunavuna. Hata Mzee Sokoba wametufunza kazi vizuri, na ndiye maana sisi tumejua na tuko tunavuna.
Yaani nyinyi mlifunzwa na wazungu.
Tulifunzwa na watu weusi tu, lakini walikuwa na busara za juu sana, juu sana.
Wazungu. Yaani Mzee Kade alikuwa na akili ya kuunda gari hivi.
Ndiyo, ndio mwalimu wangu huyo kanionyesha mimi kufungua gari kama tunavyokuonyesha wewe.
Ah.
Fanya tu kazi kwa bidii, ipo siku.
Asante.
Yaani rafiki yangu inanisumbua hiyo gari. Yaani rafiki yangu hiyo gari inanisumbua sana hii gari.
Unaangalia kwanza injector na bobini, hapo itakuwa sawa. Na unajua udada mkali akute gari lake limemalizika leo.
Oh. Ndio majaribu bwana. Unaweza kusema kweli.
Pesa ngapi baba? Ah, pesa iko wapi? Umpe pesa.
Karibu.
Magloire!
Sina franga pia.
Hao watoto wanasumbua sumbua sana leo.
Hebu shika hii, pitisha huko.
Bwana, una akili timamu wewe? Subiri, tia huko.
Hata hapo baba. Magoma nini? Mogo?
Ah, bwana.
Tumie kwanza, tutumie basi.
Baba, naleta kamogo. Tuna kiti hapa. Baba, mogo imeshakuja baba. Eh?
Wewe hapa hakuna moto. Hapa mjini tuna wali ugali.
Basi tutumieni basi kwanza.
Habibu, tutumie basi kwanza. Unanunua chakula kwa huyo mama wako? Mama wa vingizo.
Wewe unashangaa shangaa kila mara tu basi.
Ah. Baba.
Huyu mama.
Tumie bwana. Yaani huku kwetu tunazoea tu mogo. Tutakula mogo kama kawaida. Yaani huku kwenu mnakula vizuri ya.
Jana bosi wako alikuwa tu na vyombo ngapi? Wewe mwembe tu usiku. Unajua?
Uko wapi?
Habibu yuko ana kazi huko.
Ah.
Naweza kamuita.
Ndio, nitie naye.
Habibu! Habibu!
Umesemaje?
Kuna mtu ya kualika huko Habibu.
Karibu.
Sawa.
Salama.
Sawa. Nimekuja na gari yangu tu kwa ajili ya kuangalia.
Kuhusu mafuta ama vitu gani?
Yaani wewe ucheki tu kama kawaida. Unajua.
Basi. Matembo.
Naam.
Muandalie mgeni kiti.
Karibu mama, kiti iko huko.
Asante.
Karibu.
Asante. Joto?
Joto kabisa. Leo jua kabisa inaangaza. Ila anamsaidia kwanza Habibu huko, alafu nitakuja baadaye.
Ah, sawa.
Okay.
Matembo!
Habibu!
Fungua hapo.
Haya, nakuja nayo.
Fanya haraka.
Okay, nakuja. Baba, uko na mafunguo funguo huku?
Fanya haraka Matembo. Kisha hapo unafunga gari hiyo.
Eh. Kwa kukajaribu? Haya, haina tatizo.
Kwa hiyo nikimaliza kufunga hapa tu kabisa unaikamilisha.
Wewe umeshanifunza kila kitu.
Ah, imefahamu. Yaani hapo nimemaliza kila kitu. Fanya haraka basi ujaribu kwanza.
Yaani kujaribu.
Lakini utawaambia inabidi kubadilisha mafuta.
Badilisha mafuta.
Eh.
Okay, nakuja.
Matembo!
Naam.
Matembo!
Naam.
Fanya haraka bwana. Funga gari. Jaribu kwanza kidogo.
Haya,
Taratibu nimesema.
asante, asante. Najaribu baba.
Fanya haraka. Na wewe kinyo unatazama tazama nini?
Okay.
Nenda nenda kafanye kazi huko.
Habibu, kila kitu tayari.
Ni kwenu. Umemaliza kazi yako? Basi, nenda kampatie ripoti basi.
Dada, nafikiria kagari kameshaisha.
Kweli?
Ndio.
Pale.
Tayari nimeshafikisha.
Ah, asante basi. Ila utamwambia kwamba apite ofisini kwa ajili ya pesa.
Aje ofisini?
Ndiyo.
Asante, nitamweleza.
Sawa. Kwa heri.
Asante.